Karibu Mtanzania, karibu sana, karibu kwenye kipindi chako cha MiniBuzz hapa Star TV. Ningependa kwanza nishukuru sana vidole vyako. Unajua kwa nini nashukuru vidole vyako?
Kama bonyeza remote.
Kwa sababu vidole vyako baada ya kufika kwenye Star TV viliamua kugoma, vikabaki na kuacha remote mezani hapo. Kwa sababu vingeendelea kufanya kubonyeza bonyeza, labda tusingeonana sasa hivi.
Angeama
Angehama na usingekuwa unaangalia kipindi cha MiniBuzz kinachoanza sasa hapa Star TV. Kwa msiofahamu kipindi hichi kinalenga sana koromeo na sauti za Tanzania, kwa sababu tunaamini hoja zinazotolewa na sauti zenu na fikra zenu natoka moyoni ni muhimu sana katika kubadilisha mitazamo na mwelekeo wa nchi yetu.
kama anatutazama, sinaona wale pale.
Kabisa. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya uandishi wa habari na sheria na nimelenga kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo baada ya muda wazee wa hekima wakasema huyu kijana ni mtumishi, huyu mtumishi wetu. Na mimi hilo jina ukiniita sikasiriki. Ukiniona popote ita mtumishi, nitatii na kumsalimia. Wewe?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipata inapotea njia. Ukipenda unaweza ukaniita Masai analala nje kama teksi. Kazi yangu ya ulinzi, nachukua hela bure bila kufanya kazi. Nakaa mpaka mwisho wa mwezi sijakamata jambazi na ninapewa hela.
Hayo kazi yako nzuri sana hiyo.
Nzuri sana, tajiri aniulizi kwa nini hujakamata jambazi, hela inakuja.
Baada mumekaa tu pale nje.
Nikikaa tu basi.
Safi. Kipindi kimeanza sasa, Daniel Kijo, Masai Nyota Mbovu, mapumziko mafupi. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, tunapenda kugusia vichwa vya habari magazeti ambavyo vimetugusa katika siku ya leo. Wewe Masai, kwenye gazeti kichwa gani cha habari kimekugusa?
Huyu angazeti ananigusa na hii kichwa yake inaandikwa sokomoko bungeni. Mjumbe asingirwa na walinzi kumwepushia kichapo. Hii hapo.
Na kuna picha hapa labda uonyeshe.
Na
Inasema mbunge wa
inasema mjumbe wa bunge maalum la katiba Ali Kesi akifanyeje akisindikizwa na askari wa bunge wakati nilisahau nikasema makati, wakati akitoka kwenye eneo la bunge mjini Dodoma jana.
akisindikizwa bwana wewe bwana.
Picha na Alifani Saidi.
Na mimi hapa na habari inasema Sumaye anasema rushwa ikizidi CCM nitajiondoa.
Ya kwako ina kali,
Na vitu vizito. Na inasema swala si kama mimi nagombea au sigombei, hata kama sigombei, kama nitajiridhisha mwenyewe kuwa yule amefika pale amechaguliwa kwa sababu ya rushwa, sitakuwepo sehemu hiyo, yani kwenye chama hicho, hata kama sigombei.
mambo inawaka moto.
Unajua tunavyokaribia 2015 mambo yanawaka moto kabisa. Mama, unadhani tunavyozidi kukaribia uchaguzi kutakuwa na mambo kama haya, watu kuanza kusema hivi vile, rushwa hii, rushwa ile? Unadhani ni tutegemee zaidi au ni nzuri, ni mbaya, au ndio vuguvugu la kisiasa? Unadhani afya hii?
Tikisika.
Mimi nadhani ni vuguvugu la kisiasa. Kwa hiyo masuala kama hayo kwamba kuna rushwa tutegemee zaidi pia, lakini pia mi naangalia katika mtazamo ulio mpana zaidi kwamba kwa sababu watu tulitarajia katiba mpya kabla ya uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi.
Sasa hivi tunaambiwa hatutakwenda kwa hiyo referendum mpaka baada ya uchaguzi 2016. Mi naanza kupata wasiwasi kwamba wanasiasa wametoka katika sintofahamu. Tulitarajia tuwe na katiba mpya, mambo yakae vizuri.
Safi, kipindi kimeanza. Huu ni wanasema nini wazungu ukianza chakula ile start?
Unaanza nani inaitwa nini? Fight first aid.
No, appetizer.
Asio appetizer.
First aid mtu akiumia Masai.
Nilichanganya maneno.
Hiyo ni appetizer tu kukupa mwanzo kujua masuala yetu ya aina gani. Sisi tofauti na kipindi chote kingine ambacho tunaangalia kwenye television katika nchi yetu. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya kwanza. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya kwanza ambao naamini inahusu Watanzania wengi ikiwemo mimi na wewe.
Ndio, wote kwa pamoja tunazungumzia kwamba je, kuna umuhimu wa Watanzania kupata elimu ya fedha za kigeni, kuitambua fedha ya kigeni
Tunaongelea nini? Je, kuna haja au kuna umuhimu wa Tanzania katika dunia sasa kujua masuala ya fedha za kigeni?
ya kigeni?
Masuala haya ya fedha za nchi zingine. Wewe kama Mtanzania kuwa na elimu ya haya masuala, wapi kubadilisha viwango vya exchange, wanasema exchange rate, nchi gani inatumia kiasi gani. Ni muhimu wewe kujua ukienda South Africa, ukienda Marekani, ukienda Rwanda, ukienda Zimbabwe wanatumia hela. Ni muhimu kwa Mtanzania kutambua haya mambo na kujua hivi vitu, au haituhusu kwa sababu sisi tuna shilingi yetu. Mama, tuanze kwako. Fedha za kigeni ni nini?
Fedha za kigeni ni zile fedha ambazo sizo za nchi yetu ya Tanzania.
Zinafanya nini hapa kama ni fedha nchi zingine? Kwa nini zipo Tanzania?
Zinakuwepo kwa sababu si tuna katika uchumi wa nchi mbalimbali tunaingiliana kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo lazima
Kigeni ni aina gani unazozijua wewe, fedha ambazo unaweza kusema tumeziona au umewahi kushika?
Nimewahi kushika dola 100.
Dola, dola 100. Ulipataje? Uliokota? Kwa sababu sisi, mimi nimezaliwa nashika shilingi. Sasa wewe mwenzangu, hiyo dola ulienda Marekani kuipata au?
Nilifanya tu kazi sehemu nikapata dola.
Kwa hiyo zinaweza kutumika katika malipo, brother?
Zinaweza zikatumika ukiwa unaelewa.
Mimi sielewi kwa sababu sisi tunajua Mtanzania tunatumia Tanzanian shillings.
Ndio.
Brother amesema akafanya kazi akiwa Tanzania akapata dola.
Ndio.
Ilikuwaje? Vitu kama hivyo.
Inategemea sehemu aliyokuwa anafanya kazi, huenda labda alikuwa analipwa kwa dola. Kwa hiyo kama unalipwa kwa dola inabidi ulipwe dola. Sasa sehemu ya kwenda kubadilishia kama unavyosema sasa inahitajika elimu. Unaweza ukapewa ile hela, huwezi kwenda kuchenji, lazima uende ukaulize kwa mtu aliyewahi kupata dola au uende pale wanapofanya chenji waweze kukupa kukuelimisha.
Katika ulimwengu wa sasa ni lazima watu wajue, wawe na elimu ya fedha ya kigeni.
Ni muhimu watu wawe na elimu hiyo kwa sababu kutokana na kwamba Tanzania sasa hivi kuna wageni wengi wanakuja, na kama ukiangalia kwa mfano kama unapofanya biashara ukiwa unapokea fedha za kigeni, kwanza kwa biashara yako pia inakuwa profitable, kwa sababu kama ukiangalia kwa dola exchange rate ni nzuri. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara ukiwa unapokea zaidi ya shilingi ya Tanzania, kwa mfanya biashara ni vizuri, na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tuna interact na watu tofauti tofauti, ni vyema tukawa na elimu hiyo.
Ni muhimu kwa sababu na vizazi vijavyo vile vile vinahitaji vijue wapi tulipotoka, wapi tulipo na tunapokwenda.
Very nice. Watu wa aina gani wanahitaji kuwa na elimu hii? Ni lazima mtu unayefanya kazi labda airport?
Mtu yeyote yule anaweza, ni muhimu kwa yeye kufahamu kuhusu fedha za kigeni, lakini hasa watu wanaofanya kazi kwenye ma airport, kwenye hoteli za kitalii, kwenye bandari, kwa sababu hao ndo wengine wanalipwa, kwa hiyo au wanakutana na wale watalii ambao wanatumia sana fedha za kigeni.
Sauti.
Lakini mtu yeyote lazima ujue, kwa sababu ndo tunakoelekea huko.
Unaweza kukuta kwa mfano watu wanaoishi hata Arusha wanaangalia kipindi,
Sisi kule tunapewa sana dola.
anatoa dola ili apige picha na wewe na
Sema sasa dola ananikereketa kitu moja. Ndogo sana, anapewa mmoja hivi, anaambiwa ni hela mingi, lakini ni ndogo. Anakishika hivi.
Hilo ni swali zuri. Baba hapo nyuma anasema kwamba dola akipewa ni moja, lakini wao au kwa mfano akitaka kupata dola moja anatoa sijui laki na kitu nzito nyingi, lakini akija kupewa anapewa dola moja.
Ndogo.
Sasa Masai hajaelewa hapo uwiano ukoje, na ndio maana tunajadili mada hii tujue kwa nini yao ni nyingi yetu ni ndogo.
Sababu ya uchumi wa hiyo nchi husika. Sababu nyingine ambazo zinatofautiana.
Kivipi?
Uchumi wa nchi ukiwa mkubwa, basi pesa yake inakuwa na thamani.
Masai wengi hapa hata kwenye basi tunasema kwamba tunahitaji elimu na ni mada ambayo ni nzuri na ni muhimu kwa Tanzania, lakini hebu tukutane na mtaalamu wa masuala haya.
Atufafanulie hiyo madola.
Yeah, huyu ni profesa, huyu ni mtaalamu wa mambo ya uchumi na fedha, Profesa Anderson.
Ndio.
Hebu tusikize mama, sio mama, profesa.
Ndio.
Profesa atupe elimu hii kwenye Zama Ndani, alafu tuende kuongea na Watanzania.
Ndio tunataka.
Fedha ya kigeni ni hela yoyote ambayo sio ya nchi husika. Kwa maneno mengine, kama tunatoa mfano wa Kitanzania, tunasema fedha ya kigeni ni fedha nyingine yoyote isipokuwa shilingi ya Kitanzania. Umuhimu wa fedha ya kigeni ni kwamba kama fedha ya nchi husika, kwa hapa tunazungumzia fedha ya Kitanzania, thamani yake ni ndogo, ni kwamba ukileta fedha ya kigeni ambayo thamani yake iko juu, inasaidia sana kuinua uchumi wa Kitanzania. Ukimleta mtalii ambaye ni wa kigeni, kutoka nchi za kigeni, anakuja kutumia hela ya nchi yake kwenye uchumi wako. Kwa hiyo fedha ya kigeni kwa namna nyingine inasaidia sana kuinua uchumi, lakini pia kuinua huduma za kijamii. Madhara ya kutumia fedha ya kigeni kwenye nchi yako. Nikikupa mfano, ukiangalia kuna makampuni sasa hivi ndani ya nchi yanalipa kwa kutumia fedha ya kigeni, dola kwa mfano. Na tumeenda mpaka kuna sekta nyingine za kiserikali zinalipa watu wake kwa kutumia dola. Ukiwa unatumia fedha ya kigeni katika hali ya kawaida, unashusha thamani ya fedha yako wewe, ya nchi yako. Kwa sababu inabidi uende ukanunue ile fedha ya kigeni. Kwa hiyo kwenda kuinunua, unashusha thamani fedha ya nchi yako. Na hiyo pia kwa maneno mengine, inaua uchumi wa nchi husika.
Kitu ambacho tunatakiwa tuangalie Watanzania kwa ujumla ni kuweza kwa namna yoyote ile kupromote shilingi ya Kitanzania. Bidhaa yoyote inayouzwa nje, watu kama wana uwezo wa kununua shilingi ya Kitanzania ili waweze kuzinunua. Kama tunamlipa mtu mshahara ndani ya nchi, kama tunanunua bidhaa zozote ndani ya nchi, tutumie shilingi ya Kitanzania.
Tumerudi toka zama ndani na tumepata uelewa wa madhara na faida ya fedha za kigeni. Amezieleza kwa undani sana fedha za kigeni ni nini, na tumeona kwamba kumbe balance inaweza kuwa kitu kizuri na kitu kibaya kama alivyoelezea.
Ndio.
Unakwenda kwenye mabenki au unaweza ukaenda kwenye hizo maduka ya kubadilisha fedha za kigeni, lakini wanaohusika na kutupatia hiyo exchange rate au huo uwiano wa kununua au kuuza hiyo fedha ya kigeni ni Benki Kuu ya Tanzania.
Mi nahisi ile ni tactic tu ya kibiashara kwa sababu unakuta kama BOT wenyewe huwa ndo wanatangazaga exchange rate ambayo inatakiwa itumike kwa Tanzania nzima, lakini kama ukienda Mlimani City unaweza kukuta labda dola moja ni 1650, lakini ukienda Namanga wanakuambia 1660
Ukienda benki unaweza kuambia 1650 whatever.
na 40. Eh, inacheza hivyo.
Kwa hiyo inacheza hivyo. Kwa hiyo suluhisho brother, tufanyaje? Tufanyaje sasa? Tumejadili, umejua utabadilika vipi, umejifunza nini? Suluhisho.
Suluhisho ni kama wenzangu wanavyosema kuwa ni muhimu sana tujue masuala ya hiyo hela, tupate elimu vizuri, basi nasi tujue namna ya ili uchumi wetu hata wa nchi uweze kupanda juu.
Safi. Sasa hivi umeelimika kidogo kuhusu hili swala. Utakuwa kila siku unafuatilia dola hata kama hujaanza kuzitumia, utafuatilia mambo ya rates, utafanyaje?
Kuna umuhimu wa kufuatilia. Kuna umuhimu wa kufuatilia
Kwa faida gani? Kwa nini?
kwa faida kama hivyo walivyotueleza, kuna faida zake vizuri na mbaya.
Suluhisho brother.
Suluhisho bwana, mimi naona kwanza elimu, watu elimu yafikie, waelewe kwa nini dola imepanda, kwa nini imeshuka, sababu ni zipi, na kwa watu wapate rate nzuri, na kwa nini ukienda Mlimani City inakuwa tofauti na ukienda benki au ukienda sehemu nyingine wanayobadilishia.
Wapi kupata rate nzuri?
Lazima watu wajue tofauti kubwa inakuwa ni nini, tatizo ni nini.
Safi safi. Suluhisho dada nyuma.
Naona ni vizuri watu wakielimishwa ili wajue jinsi ya kuitumia vizuri, yaani kuitumia dola ili isaidie kukuza uchumi kuliko kuitumia ili idhoofishe uchumi.
Suluhisho.
Suluhisho labda kwamba kwa mimi naona kwa watu ambao hawasafiri nchi za nje, hawafanyi biashara nchi za nje, kutumia dola wala sio issue kwao. Lakini kwa kama nchi lazima iwe na fedha za kigeni kwa sababu inatakiwa kuagiza vitu mbalimbali kutoka nchi za nje kama madawa na biashara.
Na sisi wa ndani wa kila siku tuache wale wafanyabiashara na wasafiri, hata wewe walimu nani, kuna haja ya kujua wanafunzi.
Kujua ni muhimu kwa sababu biashara yani swala la fedha za kigeni ni biashara. Unaweza sema ukalipwa, lakini lazima ujue kwamba hiyo hela unalipwa ni sawa na kiasi gani cha nchi yako, hela za nchi yako.
Kwa mambo ya rate ni muhimu kujua.
Muhimu sana kujua.
Yeah.
Sababu unaweza ukalipwa kitu kikawa chini sana au kikawa umepunjwa.
Safi.
Kwa hiyo unatakiwa unajua.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza ambayo kwa kweli ni ya kiuchumi uchumi kidogo, lakini tumepambana nayo hivyo hivyo.
Nimepambana sana.
Wengi tumeona kwamba elimu ya fedha ya kigeni ni muhimu, masuala ya fedha ya kigeni ni muhimu, na hata mambo ya rate ni muhimu, na kuna mtazamo wakati mwingine wa kwamba benki zina rate ya chini kuliko bureau, na siku hizi imebadilika sana.
Ndio.
Ukienda kwenye benki nyingi siku hizi wanajitahidi kuwa na wanasema competitive rate.
Ndio.
Kama mimi na bank na NMB naona rate nzuri sana katika haya masuala ya forex. Kwa hiyo
Wale wanaweka hela mpaka kwenye biashara ndogo ndogo wanaweka pale.
exactly. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua, unaweza ukalipwa we ni guide, unaweza kuwa unafanya kazi hotelini, ni waitress umepewa tip, unafanya kazi bandarini, unaweza kuwa siku hizi ni lazima ujue rate na lazima ujue sehemu za kwenda ku exchange hii fedha.
Ndio. Tena NMB ile unaweza ukanunua kifurushi MB kudownload kitu. Kama sio hiyo.
Ile nilimaanisha benki NMB, sio BNB za internet.
Ah, ndio kumbe ni NMB. Ah, kumbe ni ile. Ndio.
Masai bwana. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.